Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeletewa swali lifuatalo: Je, mwanamke anaruhusiwa kutoa mawaidha mbele ya wanaume wasio maharim, yani mbele ya wanaume kando? Jibu lake, inafaa mwanamke kutoa mawaidha mbele ya wanaume. Ukisoma Surat At-Tauba aya ya 71, Mwenyezi Mungu Subhana anasema bismillahir rahmanir rahim, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Aya hii inasema kwamba na waumini wanaume na waumini wanawake ni marafiki wao kwa wao, huamrishana mema na kukatazana maovu na kudumisha swala. Ni marafiki wao kwa wao, hukatazana maovu na kuamrishana mema. Kwa hivyo, kwa mujibu wa aya hii, inafaa kwa mwanamke aliyekuwa na vigezo vya kisheria, ana hijabu iliyokamilika, sauti yake anayoitumia ni ya kawaida, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, hailainishi sauti yake, yupo katika hijabu ya kisheria nzuri, sauti ya kawaida. Unaona, mwanamke huyu anaruhusiwa kutoa mawaidha mbele ya wanaume. Walhamdulillahi rabbil alamin.